Wakirumba amekasirika sana because kampuni ambayo inaitwa Rafiki zinakuanga pale Germany imewekelea kesi nzito kwa Samido, kesi ya grape. Na kama wewe ni mjanja, toa hiyo G, usidhanie ni shida ya matamshi, hapana. I know what I'm doing. So Samido wakati alikuwa na show pale Germany, kuna two ladies ambao wametokelezea wakasema we were graped. Graped. That is the thing. Wewe toa G kwa hizo ma pronunciation. I know what I'm doing here. Alafu mukumbuke this is the same company ambayo ilisema Waithaka wa Jane ako na mihadarati wakati alikuwa ameenda kufanya show pale Bahrain on Germany. Wakafanya Waithaka wa Jane, our own omsanii, akatolewa nguo na polisi wakitafuta mihadarati. That was the worst case scenario ambayo tushaisikia in the entertainment industry ya diaspora. Sasa leo wasanii wote ni kama wameamuka wanafanya maandamano left, right and center. Hata anajiuliza, ai, tuko Labor Day kweli jamani? Kama nyinyi nyote mumeamkia mnataka kugoma na watu washaanza kukimbia kusalimia hii page ya jamaa ambaye ama promoter anaitwa Rafiki. So wacha niwaambie, Rafiki ni Mkenya wetu, lakini ni cartel, na huyu cartel lazima asimamishwe. Alifanya bwana ya Wakirumba akalia kama mtoto kwa airport, akarushwa ndani, hakuperform, akaenda loss. Hata kama alifika Germany alienda loss. Now it has happened to Samido. Na sio Samido tu, wasanii wengi akina Mike Roa, Joy Muthoni, wote washaanza kutokelezea. Joy wa Macharia, that is the name. Okaha because of pronunciation. Kinuthia, rafiki kuja hapa. Kazi yako ni kuitisha wasanii wakuja wa perform, alafu wewe unajua hii pesa yao unaweka ndani. Kuna watu wanajiuliza kwani Samido alikuwa anafaa kulipwa pesa ngapi? It is 3.5 million. 3.5 million Kenya shillings si pesa kidogo, it's quite a lot of money. Alafu ufanye kazi uende imagine umebeba gitaa, Muchungolia. Samido anaimba nyimbo gani? Sizijui ile hananga kichwa mzuri. Diko go mutwe mwega ukahaha Kinuthia. Jamaa alienda akaperform pale free of charge. Wakati anaenda kuitisha pesa yake anasema this company must pay me. Kwa nini hii kampuni haijanilipa? Anaambiwa a utakuja polepole pole, na ili tuhakikishe hutalipwa pesa, wakamwekelea kesi nzito, kesi ya grape. Wakati unaekelewa kesi kama hii in Germany, huanga tunasema ni kipindi cha lala salama, because si watu wengi washawahi wekelewa hizi types of cases, huanga wana end up vizuri because huanga wanakujua, wanaenda wanapelekwa jela. But hii ni kitu nitasema, Samido, hii sasa msorombo yako sijui utaifanyia nini. Wakati ulikuwa pale USA, ulikuwa umeenda show, kuna two ladies wenye waliku accuse of the same thing. Najua wewe ni ndume, but my guy, if you want to succeed in the diaspora show, zikuwe UK, Germany, valia ngodha ya chuma. That is the only thing. Hutajipata kwa hii ngori, hutajipata. Ukumbuke huu ni mtego ambao huanga unawekewa, na hivi ndivyo inakuanga. Wacha niwaambie tu waziwazi venye mapromoters wanafanyanga deals na some of the ladies ambao ni washerati, wanatega, unasikianga kutega. So umeenda show alafu all of a sudden kuna a lady mwenye ametokelezea na thong, imagine, alafu anarusha manjegi hivi, hata unajiuliza oh my God, which country is this? Anarusha rusha manjegi and you are like God damn it, hii lazima sasa ni kule ya diaspora, I have to feast from diaspora. Alafu Samido all of a sudden unasema ngae ngae ngae, niliwaambianga sinanga kichwa mzuri, now this is the time. Ukahaha Kinuthia, useless. Itabidi saa Tutafute ule jamaa wa kuchomelea ashone ngodha moja safi ya chuma, because Samido, if you continue in this particular way, my guy, utaishia pabaya, utaishia pabaya. That is advice bro to bro. That is the thing. Mapromoters wanga wanakuwekea mtego ili ukianguka kwa hii mix wanairegister kama complaint. Wanasema we cannot pay you because we paid that particular lady who was graped by you, and that particular lady is the one that we are going to pay your own payment. We will pay him or her. Kuna mtu ananiambia uko na shida ya he, ha, he, he, ho, hu. It is only his and her. Kuna mtu ambaye amejitolea kukuja kunifunza, anitolee. I'll pay for those particular classes. Ukuja uniambie, his is used in this particular way because hey, hey. Mutaishi kuandika kwa comment section hiyo. Hii nilikula school fees. Hapana. You cannot tell me that. Eh? Now, watu wangu wa power, here is the problem and I want us to help Samido to resolve this particular problem. Hii kampuni inaitwa Rafiki. Tunajua nyinyi ni maconmen na mumekuwa mkitekia advantage because tell me why Karaiko, because anaitangwa Karaiko Master wa Waithaka Waje, na tunajuanga ni mtu wa kuvuta kindukuru. Au comes mlikuja mkamwekelea akona kidukuru. Kuanga mnatafuta ile katabia inakwanga na msanii. Sasa ikifika, because hauwezi wekelea Samido muwekelee kudinyana kwa show, alafu uwekelee Waithaka ati alikuwa amebeba Karaiko. Do you know that askari, they were throwing the two fingers inside the buttocks to try and find anything to do with cigarette of marijuana? Hiyo ilikuwanga traumatic sana. It was trauma, my guy. Imagine two askaris alafu wanafanya hivi inside your buttock. Ay, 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 ay. Rafiki. Na unajifanya hapo wewe ni gadhe mzuri ukiwa umejishika moratina. Acha niwapatie page yake. Anajiita Rafiki. Ha, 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 ha. Hiyo ni mbaya. Samido ametendwa vibaya. Nimeona wasanii wengi akina Karibi wako pale kwa comment section ya, do you know, nimeona hapa watu wengi. Nimeona Joy wa Mashari amesema ati Mike Rowa afadhali hivyo tulikataa. Kama ameosha hadi Samido na sisi jetu. Sasa Joy wa Macharia, wewe na Mike Rowa chenye mungeambiwa, they are talking vulgar. They are talking vulgar too much. You could be accused of vulgar language so that they will not pay you, ama they deny your payments. Alafu wewe urudi huku nyumbani ukilialia, walituambia tuliongea vibaya. Hawakutulipa. It was so sad. Unnecessary. It was unnecessary. Hapo mlifanywa vibaya. Hata mimi nitasema hivyo. Let me, hey, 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 hey. Hii message siwezi isoma. Ati amemuita haga ile ya without filters. Hmm? Na mmekasirika. Hey, hey, hey. Kwanza ameitwa ria kweru. Kweru. Nilio ria kweru. Pia awagitungati. Hmm? We, watu huku wameshika moto kwa comment section ya Samido. Eh? Hai, akina Ken wa Kuraya, Waithaka Waje anasema mwizi yeye alipe jasho ya Samido. Eh? Waithaka akikumbuka venye alikuwa anafanyiwa vidole mbili zilikuwa zinafanya ka wa ni mbaya. Hawa mapromoters wa mziki pale Germany, Itabidi saa tuchungane na wao. And I know Rigathi Gachagua anatembea pale. Let me check out something here. Let me check out something. Nimeona Rigathi Gachagua anaenda kutembea pale Germany. And the same company that hosted, oh my God, hii ni mbaya. Awaone Getungati, itabidi uangalie hii mambo. Rigathi Gachagua wakati unaenda pale Germany for your tour in Berlin and other states like Frankfurt, nimeona places nyingi, Freiburg, nimeona Mainz, Na anatembea place nyingi. Nimepata orodha that Rigathi Gachagua anatembea Germany very soon, this particular coming month. Hata si coming month, si tuko hii month ama? Si tuko hii month? Oh, ndio anaishia, sitawatajia hapo date because hiyo ni confidential information. Kama unataka kujua ni lini Gachagua anafika pale Germany, unaweza ni inbox at any of our own social media platform. Tutakujibu ni lini so that, and tutakwambia ni place gani na gani atatembea ili hata wewe ujitayarishe kwenda for those particular diaspora meetings, musikizane, muongee, you vibe. Saa zingine ni poa usikize kila mtu maoni yake, usikie Gachagua is planning to do this, kukikuja mwingine ikuwe Kalonzo, Martha Karua, Matiang'i, lakini msikubali Kasongo. Kasongo msikubali yeye, msikubali. Anyway, kila mtu ako na rights zake. Whatever you need to go to present, it's upon you. Hivyo ndivyo iko. Anyway, wadau, I have to do something here. Sijui my back right panel imezima. I know. Niliwaambia hatuna stima for the last one week. Imagine hii wiki yote tumerecord using our own artificial means. Sasa hiyo ukisikia ishazima, the first right ishazima, mnategea the second one tukuzima. But we can do something. We can do something here. Let us try. Oh, siwacha tujaribu hii kitu. Ah, sio lazima. Tunaweza kaa kaa hivi na hizi lights, hata hizi ziko poa. We'll still do the show. So watu wangu hapa, on the next trending news ambazo nimeweza kucheki hapa haraka faster ni kesi ya Njugush bado inafika mwisho. Bado, oh, bado haijafika mwisho because nimeona hapa refrain ingine ambayo Wakavinye is accusing of Njugush of paying bloggers to damage his affluence. Okay. Wakavinye unapiga kelele juu ya hii story sana. Kama Wakavinye ana accuse Njuguna ati analipa mabloggers ili wa spread hii stories, hiyo na mimi naweza tetea Njugush. Why are you accusing bloggers? Si useme they are tainting your image in public, ambao image yako imeletwa juu ya jina ya Njugush. Kama Njugush hange exist, hatungewahi jua Wakavinye. Wakavinye maybe angekuwa anafanya huko kazi kwa station za Kikamba because amefanya journalism, mass broadcasting and communication. Unajua kuna wenye walifanyanga print media, wengine wakafanya different courses. So I don't understand huku. What is happening here? My manager. Hey, my guys, a chill one. Kuna some of the things I'm looking here and I'm like, hey, baby oil inatoka wapi kwa studio? Our whole machine, the whole equipment, naona iko na utu tufani fani. Oh, I get it. I'm sorry for that. Hey, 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 hey. So here is the thing. Najiuliza, all our own machines, including the sound mixer, the microphone arms, the laptops, the mouse, Nikiziangalia naona ziko na mafuta mafuta huku juu juu. And I'm just like, mimi na sijipakangi mafuta. Who was in this particular console? Then I remembered there is this particular Nigerian lady who had visited our own studio and she tried our own system, akajaribu kuona venye hizi machine they are working. And I was like, God damn it, mi nilisahau. I think it was a super nice night. Tuambiane, I think it was beautiful night. Wacha tu tuambiane hivyo. Either iliguru ama hiyo, hiyo tuondokee, my guy, for now. I don't want that particular whole discussion to be out here. Eh? Hey! Ni mbaya. Hey, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Awakinuthia. Hey. Sai ndio nashikanisha and I'm like, God damn it. How comes? Nilikuwa nimeanza kushuku producer. Nikajiambia, hey, ama producer kuna kitu ulifanyia in around this particular room na mi sielewi. Okay, now I get it. I rest my case. I rest my case. Nilikuwa nishaanza kuoverthink najiambia, guy, haki ya nani producer? Unaweza fanya hivyo surely? It is what it is. Now, continuing with the own story. Wakavinye still doing the wakadinywa thing. Ambapo tunaona Wakavinye, kwani naye alikuwa anaguzaguza kila place hadi huku kwa microphone juu juu jamani. I think she was touchy touchy. Very touchy touchy. Sasa imebidi hata nianze kusorora microphone isiko. Ah, yeah. It is funny to me. It is not funny to you. Hey. But venye nime overthink. Hey, Nyasai. It's a bit mbadala. Hey. I think she was so touchy touchy. Adjusting the knobs everywhere. I hope sound yetu iko okay. Tusikuwa tunaongea hivi na sound yetu Because yeah, hadi akaguza huku. But I get it. I get it. Wacha niwaambie kitu moja. Here at Nigeria, this particular chile are blessed, my guy. They are blessed. Yani zile za like, God damn it. You want to say that they are like this? Hey! My guy, ni mbaya. Situation ni mbaya. Alafu huku rationing ya stima inakuanga ingine wazimu. Mnaweza kaa siku hata 3 bila electricity because today being on a Friday, and by the way, happy happy Labor Day. Nilikuwa nimesahau kuambia hivyo. Nimeingia na kiherehere ya Samido, nikarudi Wakavinye, nikasahau kuwawish happy Labor Day. Ndio nilikuwa na washow. Kenya nasikianga a lot of Kenyans complaining that electricity sijui haikuangi. Hey my guy. Huku stima zikipotea hata hujui zitawahi rudi lini. But nimebakisha mwezi na kitu nitoke kwa hii nchi. But I'll still miss this particular place. Kila place inakuanga na zile advantages na zingine disadvantages. Who could think that Nigeria can be so beautiful in front of my eyes? How? How? The next place nataka kutembea ni Ghana. I want to see how Ghana is looking. Niende Accra. I want to visit this West Africa. West Africa si mbaya. If you ask me, West Africa is a bit too good. It's looking nice and kila kitu is beautiful. Now, ndio nilikuwa naambia Wakenya mwache kucomplain kwa vitu zingine because hamjui kama electricity place ingine inakuanga shida. Alafu huku people they are not obsessed with siasa. Kenya huwezi kaa na mtu dakika 2 Kabla hajaanza kukushow zile stories za hey, wewe unajua venye mafuta imepanda, unajua wewe Ruto, Ruto umetupeleka jehanamu, imekuwa vibaya, imekuwa deadly. Outside the country, I think Kenya is so obsessed with siasa. Huku watu wanaongelea muziki, sijui mambo zingine ya voodoo. Na hiyo mambo mnasema Wanaija ni wachawi. I don't think so. I think they are so good people. Nikaa tu home. Nikaa tu home. Lakini huku kuna vitu wanakula huku unashangaa, nikule ama nikufe njaa? Nikule ama nikufe njaa? But they are jollof rice, hey, my guy. Inabamba, inadonjo. I don't know why nimekuja kuongelea about that particular story, but wacha tumalizie Wakavinye. Wakavinye ukahaha kinothia. Nice one. Sasa Wakavinye ameendelea kucomplain na aka file a lawsuit against Njugush Creative, akasema Njugush analipa bloggers ili waharibie Wakavinye jina. But mi nataka kuambia Wakavinye, wewe tulikujua juu ya Njugush. Kama Njugush angekuwa ange exist, hatungekuwa tunakujua anywhere. So you should shut up and focus. That is the only thing that I can tell you. But hii ingine umeanza sasa kuvurugana na kila mtu. Hey, my guy, hiyo itakuchachia. Itakuwa noma hiyo, achia bloggers. Bloggers ndio wanakuanga na but you know venye ulikuwa umenyamaza, venye ilikuwa poa. In fact, story yako ilikuwa ishaanza kudai wakati ulikuwa umenyamaza. But juu saa ushaanza kuongea, utaona million episodes.